Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine na wakati mwingine tena. Leo nimekuja kivingine kabisa, na lengo ni kutaka wafuatiliaji wetu ambao wako hadhiri kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Yapo mambo ambayo leo nataka tukazungumze na nyinyi ili mwende mkajue namna ambavyo kazi inavyofanyika kwa namna inavyotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaona kwamba taarifa, habari zinafika na watu wanazidi kuamka siku hadi siku, na matunda ya kipindi cha habari zenu tunazo yamekuwa ni makubwa mno. Watu wanaelewa sasa nini kinachokusudiwa tunapozungumzia Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Sasa watu wanaelewa vizuri kabisa. Na pana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo tutakwenda kutazama katika kipande maalumu sana ambacho kinachoeleza radi ya kielimu ya mpotoshaji Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa imeandikwa makala takriban makala tatu hivi nimezipitia, na tutakwenda kutazama kwa ufupi kabisa namna ambavyo zilivyoandikwa hizi makala, wakidai kuwa ndiyo radi ya kielimu. Ni hatari sana ndugu yangu, utaiona namna inavyokuwa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia nondo na sindano zinafika mahala pake.
Naam. Allahu akbar. Na mambo ni mazuri kabisa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambao unatufuatilia sasa. Mimi ni kipindi hichi ambacho leo tuko nacho hapa, tunapitia katika zile makala ambazo zimeandikwa, tena zimeandikwa na mwandishi ambaye yeye anajiita ni Ali Yahya Al-Kushairi. Huyu ndio ambaye aliyoteuliwa eti ndio msemaji au ndio mwenye taaluma ya kuradi, akiamini kwamba hii inayofanya radi ndio radi ya kielimu. Ni hatari sana. Kituo kinaanzia hapa sasa. Ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, mimi leo nitapitia katika, tutafanya summarize tu ya hizi radi wanazoziita wao ndio za kielimu. Sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, nimeona kuanzia jana zimetolewa makala.
Yalla. Mm, mm, mm,
Jana imetolewa makala moja, ifika jioni jioni ikatolewa makala ya pili, na leo nimeishuhudia kuona makala ya tatu ikitumwa jioni hii ya leo, wakidai kwamba
mm. Sahih. Mm, mm,
hizi makala ni makala za majibu ya kielimu.
mm, mm,
Na mimi nikashangaa kidogo kwanza, nikaona namna maelezo ya hii makala ikanishangaza na nikachoka kabisa, nikaona basi ni hatari sana, hata watu wenyewe wanaandika makala hii kama hajielewi vile. Na makala hii inasema kama ifuatavyo.
mm,
Naomba niguse kichwa cha habari ili ukatazame namna gani hawa watu tukisema ni setup tunamaanisha.
mm. Sahih.
Moja, kichwa cha habari cha makala ambayo imeandikwa wakidai ndiyo radi au majibu ya kiilmu, imeandikwa hivi: Uwahabi si dhehebu.
Mm, mm, mm.
Uwahabi si dhehebu.
Wahabi si the. Mm.
Majibu ya kiilmu kwa mpotoshaji, wakidai mpotoshaji nani? Ni Sheikh Yusuf Diwani. Sasa tunaona kwamba makala zao zimekuja kwa anwani na kichwa chake cha habari kinasema Uwahabi si dhehebu, au hapo amesema Uwahabi si dhehebu, wakati makala ya mwanzo amesema Uwahabi si dhehebu.
Sahih.
Sasa Uwahabi ni nini? Hakueleza.
Mm,
Hakueleza. Sasa tunatazama kwamba huu bana hata anachokisema hakielewi. Sisi tumeeleza katika vipindi vyetu vyote mpaka kufikia tulipofikia sasa, kipindi cha namba 7 tumeandika kwamba Uwahabi ni dini.
mm, mm,
Sasa yeye anasema kwamba Uwahabi si dhehebu.
mm,
Wapi Dr. Said Sheikh Al-Ghazali tulieleza kwamba Uwahabi ni dhehebu?
mm. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani hapo uliponisomea hicho kichwa cha habari katika hiyo makala, alafu ndio ikaitwa kwamba ni makala, yani ni radi ya kiilmu.
Yallah. Naam. Ya kielimu.
Yani nimemsikitikia sana na kumuhurumia sana huyu ambaye alopewa jukumu hilo la kujibu kiilmu, kama ilmu yenyewe ndio hiyo.
Ndio hiyo. Naam.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji, fakabbir alaihi arba'an liwafati, ni kumpigia takbira nne, kashajifia huyo katika hayo, katika hali za namna hiyo.
Wa inna ilaihi rajiun. Ifatihi. Allahu akbar. Naam.
Kwanza ukitazama katika vipindi vyetu vyote kuanzia Habari zenu tunazo namba 1 mpaka namba 7.
Tunazo. Naam.
Hautakuta mahala ambapo sisi tumeeleza ya kwamba Uwahabi ni dhehebu, hicho kitu hautakikuta, bali tulisema Uwahabi ni dini mpya.
Ni naam. Dini mpya. Aiyo.
Ndio vipindi vyetu vyote utavikuta vikieleza katika hali ya namna hiyo. Sasa huyu bwana yeye katika makala yake amekuja kuonyesha ya kwamba sisi tumesema ya kwamba Uwahabi ni dhehebu. Hapa ndugu zanguni, naomba twende vizuri kabisa tena katika hali ambayo bila shaka mtafahamu, na akasema majibu kwa mpotoshaji. Mtakuja kubaini sasa baina yetu sisi na baina yake mpotoshaji ni nani katika hali za namna moja au nyingine.
Nani?
Mpaka hapo watu wenye akili sawa sawa shaamka.
Na hapo shekhe, na kitu cha kuongezea au kugonga nyundo.
Naam.
Sisi tunavyofahamu kwamba ukiona kichwa cha habari kinakutosha kujua ndani yake kuna nini.
Sahih. Kuna nini?
Lakini
Sisi watu wa fasihi tunajua jambo la kwanza kabisa, ukishaona kile kichwa cha habari, basi unaanza we kushughulika na kichwa cha habari, ndiyo maana yake kitakuja kubainishia huku ndani huyu aloandika hii kichwa cha habari anajielewa au hajielewi.
naam, kichwa cha habari au hajielewi. Naam.
Hapa hapa tayari shafahamika kwamba huyu mtu hana anachojielewa, kwa sababu kwanza ni muongo moja, lakini jambo la pili ni mzushi, lakini jambo la tatu inaonekana hata katika zile klipu zetu hazitazami wala hazifuatilii katika hali za namna hii.
Haji. Naam.
Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sasa mimi yani wala sisemi haya ni majibu. Hii mimi na summarize zile makala zake namna ambavyo alivyoziandika.
Ziandika.
Sisemi ni majibu kwa sababu majibu yapo. Na majibu sisi tunayaweka, nondo zetu tunaziweka kule katika kipindi chetu cha habari zenu tunazo, ndo nondo zitakuja kule.
Mchoro zenu tunazo. Naam.
Kwa hiyo ukiona kelele zinakuwa nyingi, sindano zimefika mahala pake. Sasa huyu bwana, kwa nini nimesema jambo la kwanza ni muongo, alafu jambo la pili ni mzushi, alafu jambo la tatu hajielewi katika hicho anachokifanya.
Naam.
Kwa nini nimesema hivyo? Ni katika hali ifuatayo. Hawa mabwana walio katika dini ya Kiwahabi, mara nyingi sana hawa mabwana wamekwisha setiwa hivyo.
Kiwahabi.
Yani hizi makala jinsi unavyoziona ni setting maalum, usifikiri kuna ilmu hapo. Hiyo ni setting, wamesetiwa wawe katika hali ya namna hiyo. Na haya hayajaanzia kwa huyu, hayajaanzia kwa huyu jamaa. Hebu sikiliza sasa hawa mawahabi wenzake kitu alichokifanya.
Naam.
Sikiliza hapa, ukisoma katika kitabu hiki utabaini ya kwamba hawa mabwana ni kawaida yao kubadilisha mustalaha za watu, ni kawaida yao kubadilisha misamiati ya watu, ni kawaida yao kubadilisha yaliyo katika vitabu vya watu, ni kawaida yao kabisa.
Naam. Naam.
Lengo la msingi ni kwa ajili ya kunusuru uwahabi wao katika, ambayo ndiyo dini yao katika hali za namna hii.
Wao ambao dini yao hii.
Sikiliza maneno haya sasa. Yupo mmoja katika waandishi, tena waandishi wa Kiwahabi, bwana mkubwa huyu anaitwa Huseinu ibnu Ghanam.
Naam.
Huyu Huseinu ibnu Ghanam yeye aliandika kitabu chake kinachoitwa Raudhatul Afkari wal Afhami limurtadi hali limami wa ta'dadi ghazawati dhawi lislam.
Naam.
Huyu bwana aliandika kitabu hicho. Baada ya kuandika kitabu hicho, fastaanu bikatibin arabiyin suri, mawahabi walichokifanya wakamkodisha mwandishi wa Kisiria.
Naam.
Huyu mwandishi wa Kisiria yuda Doktor, ambaye bwana mkubwa huyu anaitwa Doktor Nasiruddin Al-Asadi. Huyu wakamkodisha ili afanye nini? Likayuidu ma dawanahu Ibn Ghanam, ili kadhalika apitie katika kile kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni Hussein ibn Ghanam, ili apitie kile kitabu katika hali za namna hii. Nataka uwe makini uone hawa watu walivyokuwa waongo, walivyokuwa wazushi, wanavyobadilisha badilisha mambo kama jinsi ujamaa alivyobadilisha ili jina lenyewe la kusema kwamba sisi tumesema yani Wahabi ni madhahabi. Utaona kabisa kwamba alivyokuwa muongo anavyobadilisha yale tuliyosema sisi sivyo anavyoweka katika kichwa chake cha habari. Yani uongo umeanza hapa mwanzo, huko ndani kutakuwaje?
Hakuna kitu shekhe.
Shekhe, ukishaona tayari ya kwamba kilemba kimepata matope, huko kwenye nyayo kuna kuwaje?
Allahu akbar.
Sasa jina lenyewe tu tayari shakuwa matatizo. Sasa huko ndani ndio si uongo unakuwa mkubwa zaidi katika hali za namna hiyo, hatari sana.
Yaani tunasema kama ni uozo uliotukuka.
Sikiliza sasa maneno walivyomkodi huyu bwana ambaye anaitwa Nasiruddin al-Asadi, likai yuidu ma dawanahu Ibn Ghannam, ili kadhalika aweze kupitia yale yaliyoandikwa na nani? Na Ibn Ghannam. Katika hali hiyo, waqama hadha almuarrikhu almustajaru, akasimama imara huyu mwanahistoria ambaye alopewa fedha, kwa maana aliyopewa ajira, bimusharakati Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim Ali Shaikhi, akashirikiana na huyu bwana mkubwa Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim al Shaikhi bimaskhi wa laysa naskhin, yani wakashirikiana kufuta baadhi ya sehemu, lakini kadhalika vile vile na sio kuandika kama jinsi ambavyo inavyotakiwa.
Fedha.
Maana yani katika kitabu cha bwana mkubwa Hussein kinachoitwa yani Hussein bin Ghanami, haithu qama, kiasi ambacho walisimama hawa wawili, kwa maana Nasiruddin al-Asadi na Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim al-Shaikhi, walisimama imara hawa wawili bitamsi, kubadilisha badilisha, watahwiri na kuvuruga vuruga, watashdhibi na kuzushazusha, hadha alkitaba alwahabia, haya yaliyokuwa katika kitabu hiki cha muwahabi mwenzao, ambaye huyu muwahabi aliandika usahihi wa historia namna ilivyo na mauzauza na madudu ambayo yaliyofanyika katika wakati huu wa Muhammad Abdul Wahhab.
Mwenzao ilivyo.
Sasa huyu bwana wakachukua kile kitabu kikavurugwa vurugwa kikabadilishwa na mfano wa hayo, fashawaha bihujjati tarjuma, wakakivuruga na kukibadilisha kwa hoja ya kwamba wanakifanyia tarjama. Unaona kazi hiyo?
Naam.
Yani kwa hoja ya kwamba wanakifanyia tarjama wa tahqiqi, na wanakipitia kama kufanya tahqiqi. Wa min thamma, na kuanzia hapo atlaqa alaihi isma, hao wawili wakabadili jina, wakakipa jina kitabu hicho jadid, jina jipya kabisa, wa huwa tarikhu Najdi li Sheikh al-Imam Hussein ibn Ghanam. Angalia balaa ya hawa watu. Mwenye kitabu kinaitwa Raudatul Afkari wal Afhami limurtadi hali al-Imami wa ta'dadi ghazawati dhawi al-Islami. Wakachukua wao wakafuta baadhi ya mambo na wakabadilisha baadhi ya misamiati na hata jina la kitabu chenyewe wakabadilisha katika mazingira kama haya.
Mambo wakabadilisha kabisa
Angalia balala hawa watu. Ndo leo tunamuona huyu huyu jamaa huyu ambaye analeta hii makala yake anabadilisha, wakati sisi bado tuko hai.
mwandishi.
Ingekuwa tumekufa angepata pakushika zaidi, lakini tuko hai.
Ndio shughuli ingekuwa imeisha. Usahihi.
Anatutengenezea uongo kwamba yani Uwahabi sio madhhabu. Alokuambia madhhabu ni nani miongoni mwetu sisi? Sisi tunasema Uwahabi ni dini jipya katika mazingira kama haya.
Hakuna shaka.
Kwa hiyo ukiona kilemba kina matope, basi kwenye nyayo hakutamaniki katika hali za namna hii. Uongo umeanza katika kichwa cha habari. Haya makala aliyoandika yana ukweli gani sasa katika hali za namna hiyo? Wataiyaha udhunun wa'ya, mwenye sikio lenye kusikia liwe limesikia, na mwenye akili yenye kuzingatia na awe amezingatia. Waqad hadhafu minhu alkathira min alakhbar, wameondosha katika kitabu hichi habari nyingi mno, warasaila, na jumbe nyingi ambazo alizoziweka mwandishi, wao wameondoa, wao wamefuta. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika historia, wamepandikiziwa historia za uongo, zile za ukweli zimefutwa zikafichwa fichwa.
Zimefutwa.
Ndio maana utaona katika hali za namna hii, yani mtu anakuambia Muhammad Abdul Wahhab kafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, wakati anajulikana madudu yake na mauzauza yake ambayo hata yeye mwenyewe msemaji wa haya anajua kabisa kwamba huyu mtu ana mauzauza ya hali ya namna hii.
Allahu akbar.
Katika hali za namna hii wameeleza vitu vingi sana. Wa alghau almustalahati alwahabiyati sarfa, kadhalika wakabadili mustalaha nyingi kabisa za maneno ya mawahabi. Wadhafu lahu aidan adid min almalumat wal ara, wakaleta mawazo yao na fikra zao, wakaandika yale wanayotaka, hata yukhayilu lilqari anna hadha alkitaba yatahaddathu an asri alhadithi wa yunaqish ishkalati alwahabiyati almuasara, mpaka watu wakajua ya kwamba kitabu hiki kinaelezea mambo ya sasa, kumbe ni zama hizo za Muhammad Abdul Wahhab.
Abdul Wahhab.
Naona watu walivyokuwa na hatari.
Maana likatengenezwa agano jipya sasa.
Likatengenezwa agano jipya, kwa sababu watu wakisoma agano la zamani wataelewa.
Jipya. Watajua ukweli.
Kwa hiyo likatengenezwa agano jipya.
Jipya.
Ndio utaona leo sio ajabu mtu anakwambia Sheikh Ahmad Zain Dahlani huyu alikuwa na chuki. Hivi kweli anaingia akilini? Kwa kuwa yeye katengeneza agano Jipya.
Ye Jipya.
Ili Agano Jipya la kuja kuona kwamba eti Sheikh Muhammad Zain Dahlani alikuwa na chuki.
Sasa shekhe, eti na hapo shekhe, unaweza ukajiuliza maswali tu ya kawaida kwamba yeye wa zama hizi anapata kujua kwamba Muhammad Zain Dahlani alikuwa na chuki wakati zama hizo.
Usiwazimu. Naam. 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 Naam.
Tunaona kwamba mtiririko ulivyokuwa, yeye anaeleza kunako kile anachokiona katika hali ya kawaida.
Kiona mwenyewe. Unajua hawa watu wana matatizo sana. Na miongoni mwa matatizo ambao waliokuwa nayo, yani wanataka mpaka yule mtu alikuwepo katika sehemu ya tukio hajui kitu, yeye huyu mwandishi wa makala hizi ndio awe anajua kuliko Sheikh Ahmed Zain Dahlani.
Dahlani.
Anaingia akilini haya mambo kweli?
Na hapo shekhe, ndo nabaini kwamba hili linaloendelea sasa ni lile la dini yao,
Naam. Sahihi kabisa. Ni dini mpya kabisa.
na ndo hata anayoeleza yanaendana sambamba katika dini yao
Ni dini mpya. Naam. Wala watu wasipate tabu na hizi makala anazoandika huyu bwana. Anaandika makala kwa kutokana na mnasaba wa dini yake ya Kiwahabi, sio kwa mnasaba wa dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna moja au nyingine.
za dini. Naam. Na hapa shekhe, naomba nipitie kidogo katika sehemu ambayo nimeona katika hizi makala zao ambazo wanazozituma.
Naam, naam.
Kwanza kaandika nini lengo la jina la Wahabi.
Naam. Wahabi, sahihi, naam.
Akashuka akaeleza akasema hivi: lengo kuu la kutumia neno Wahabi ni kutaka kuwazuia watu wasifuate mafundisho sahihi ya Uislamu ili ufundishe aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waendelee kuwa katika mambo ya kishirikina na bida na kadhalika, maana na mambo mengine.
Naam. Kwa hiyo ina maana sasa, yani neno Wahabi linazuia nini sasa watu kufanya hayo mambo? Unaona kama ushirikina, si ndio huu sasa ambao unaonyesha kuwa kumbe jina la Wahabi lina uwezo wa kuzuia ushirikina. Huu ndio ushirikina mkubwa zaidi sasa.
Kama jina tu
Kama jina la huyo Muhammad Abdul Wahabi lina uwezo wa kuzuia watu wasifanye ushirikina, maana yake huu ndio ushirikina wenyewe sasa katika mazingira kama haya.
ushirikina, huu ndio ushirikina. Cha kushangaza zaidi sasa, akaja akasemaje?
Naam.
Pamoja na juhudi kubwa ya kusambaza propaganda hii, watu wengi wameelewa mno dawa ya al-Imamu Muhammad bin Abdul Wahabi na sunna.
Sasa sikiliza maneno haya hapa. Kwanza mimi nimpongeze sana mwandishi wa makala hii kwa sababu ameeleza vizuri sana ya kwamba pamoja na propaganda zote kwa mujibu wake namna alivyoandika, lakini watu wameendelea kufahamu vizuri kabisa dawa ya Al-Imamu, tena ikamwita Al-Imamu Muhammad Abdul Wahhab.
Naam. Naam. Al-Imam Abdul Wahabi.
Tunashukuru kwa hilo, umetusaidia sana. Kumbe watu wameendelea kufahamu dawa ya Muhammad Abdul Wahhab.
Muhammad Abdul, tena
Ndiyo, kwa sababu hiyo ni dawa ya Kiwahabi na sio dawa ya Kiislamu.
ya Kiislamu.
Kwa sababu ingekuwa ametuambia watu wamefahamu dawa ya Kiislamu tungeona ni kitu kingine, lakini dawa ya Muhammad Abdul Wahhab, dawa ya Muhammad Abdul Wahhab sio Uislamu huo sasa.
Akaendelea akasema, baada ya kusema Imam Abdul Wahabi na sunna imeendea kwa kasi katika sehemu kubwa mno katika miji mbalimbali ulimwenguni ikiwemo miji yetu hii ya Afrika Mashariki.
Naam. Sahihi kabisa ya kwamba na sunna imeenea mno tena kwa kasi mno katika miji mbalimbali ukiwemo mji wetu huu wa Afrika Mashariki.
Ya Afrika Mashariki.
Weka picha hapo, yani naweka nani mstari hapo, nukta hapo, ya kwamba juu anasema yani dawa ya Muhammad Abdul Wahhab sio dawa ya Kiislamu, ni dawa ya Muhammad Abdul Wahhab.
Nukta. Abdul Wahabi. Naam. Muhammad Abdul Wahabi.
Lakini nasawa ya Muhammad Abdul Wahhab imeenea duniani na imeenea katika nchi mbalimbali ikiwemo Afrika Mashariki na Kati.
Na huyu
Maadamu wapo watu wanaitakidi ya kwamba hiyo tauhidi walokuwa nayo wao, tauhidi ya Utatu Mtakatifu, ndio tauhidi ambayo hata maswahaba hawaijui. Ni kweli kabisa, hiyo ni dawa ya Muhammad Abdul Wahhab.
si dini mpya, ni dini mpya.
Kwa hiyo ni dini mpya na kadhalika, hayo anayoyafundisha ni mambo mapya. Kwa hiyo msipate tabu na hizi makala zinazoelezwa na huyu mwandishi wa makala hizi, anasaidia tu jamii iweze kumjua vizuri kwamba Muhammad Abdul Wahhab na dawa yake sio dawa ya Uislamu, ni dawa yake ya dini yake ya kiwahabi katika hali na chama lao la kisiasa katika hali za namna hiyo.
Watu Uislamu Kiwahabi na chama lao hili
Kwa hiyo mwandishi wa makala, umeandika makala ya kwanza, mashallah, vizuri kabisa.
nzuri sana,
Umeandika makala ya pili, mashallah, vizuri kabisa.
safi kabisa.
Umeandika makala ya tatu, mashallah, vizuri kabisa. Endelea na makala zako, lakini kadhalika sisi tumesoma tu katika ile sehemu ya kichwa cha habari, na we mwenyewe kwa bahati nzuri unasema wazi hii ni dawa ya Muhammad Abdul Wahabi.
Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo kuna haki kwamba maswahaba wengi wasijue kwa sababu sio ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi. Naam, wana haki kwa maana wasijue, kwa sababu sio ile ya Mtume.
Wasijue kweli
Ingebidi kwanza waanze kuijua masahaba, baada ya kuijua masahaba ndiyo ije kwa silsila na sanadi mpaka iwafikie watu wengine.
ya Mtume.
Lakini yeye mwenyewe anasema masahaba wengi hawajui.
Hawajui. Ina kwake kweli.
Muhimu kabisa ni ya kwake mwenyewe kweli, na hii ni dawa yake kweli katika mazingira kama haya.
Cha kushangaza zaidi sasa, akaja akaendelea akasema, muandishi anasema hivi, hivyo Al-Imamu Muhammad bin Abdul Wahhabi hajaleta kitu kipya katika dini, bali ameuhusisha yale ambayo aliyokuwa anayalingania Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Unaona kituko hicho sasa. Tena anasema kwamba hakuleta kitu kipya, bali ni kile ambacho alichokuwa akilingania nani? Bwana Mtume Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Swali ni moja la msingi la kujiuliza, kama hivi ndivyo ilivyo, kwa nini uite hii ni dawa ya Muhammad Abdul Wahabi?
Abdul Wahhabi.
Kwa nini usiseme hii ni dawa ya Uislamu? Kwa nini usiseme hivyo ni dawa ya Bwana Mtume Muhammad?
Ni dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini usiseme, wewe unasema ni dawa ya Muhammad Abdul Wahhab? Ishara ya kwamba hili jambo la kusema inakwenda sambamba na ile dawa ya Mtume si kweli, ni maneno ya propaganda na ni maneno ya uongo, kwa sababu mwenyewe kwa kauli yako katika makala yako umetamka hiyo ni dawa ya Muhammad Abdul Wahhabi.
Abdul Wahhabi.
Sasa si tukusingizie nini?
Na si shekhe na wala tushangai kwa sababu kuwa na makala hizi na maelezo haya ni ya dini yao ya Kiwahabi.
Tunashangaa nini sisi? Naam. Sahihi. Sahihi kabisa. Kwa hiyo makala ndugu zangu, wala msipate tabu, ni makala ya dini ya Kiwahabi.
Ya Kiwahabi
Ikija katika dini ya Kiislamu haiwezi kuja katika utaratibu wa namna hii.
katika mfumo namna hii.
Kwa hiyo insha Allah, mwandishi endelea kuandika na sisi tutakupa dozi vizuri tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini sasa majibu ya kiilmu yapo kwenye nondo zetu zile za kipindi chetu, habari zenu tunazo.
Sahihi. Habari zenu tunazo kule, ndo kuna majibu ya kielimu, ndo tutaweka sanondo katika hayo mauzauza yenu insha Allah.
Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na familia yetu, nadhani umeona sasa kwa kina kabisa namna ambavyo hizi makala zinavyotusaidia, tuna watu wengi wanazidi kupata ufafanuzi uliokuwa bora zaidi. Mwenye mwandishi wa makala, endelea kuandika bwana mkubwa anajiita Ali Yahya Al-Kusheri, endelea bwana kuandika makala hizi, zinazidi kuwafunua na kuwasaidia watu, kwa sababu wale ambao walikuwa watu hawayafahamu kupitia makala zako wanazidi kuamka na kuelewa kwamba hizi makala ni makala za dini ya Kiwahabi, si makala za dini ya Kiislamu, kwa sababu mfumo wa makala hizi ni za Kiwahabi na dini yako ya Kiwahabi, chama lenu la kisiasa la Kiwahabi, ndio makala hizi zinaenda sambamba nazo, lakini kwenye Uislamu haziko hivi.
Sahihi.
Tunasema hivi, kauli yetu ya mwisho inakwenda inasema hivi: tulieni, tulieni, kuna mengi, habari zenu tunazo.
Yanakuja, punguzeni kelele, sindano ziwaingie.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.